Kama Debora ameniambia kwamba tumepata habari kwamba haturudi, mtarudi. Hakuna mtu atakayewaruhusu. Na nimeenda na mdhamini wangu mwenyekiti, tumeambiwa hivyo kwamba hayo maneno hayako kweli, yako huko huko njiani, hatuwezi kusema kwa nani, lakini serikali inatambua uwepo wako hapa Dodoma. Alafu nilienda huyu wa mwisho huyu akasema nisingekuwa na shughuli ningekuja mwenyewe. Kwa nini wanatusingizia haya? Nilienda kwa katibu mkuu wa Pentekoste, alisema walikuja mara nne, alafu akatumia kikaratasi waliandika njiani kwamba tumekubaliwa na msajili. Hiyo nitasema baadaye. Sasa nasema wote muwe na amani. Haleluya. Sema Mwaisabila ni mgonjwa, mgonjwa yeye. Mimi naogopa kile nilichoambiwa na serikali, siwezi kufanya upuzi. Unaona? Na serikali ninailinda sana. Ila sisi wachungaji sisi tunataka vyeo ndio tunafanya, lakini hapa kuna amani. Serikali mbona mnaisingizia? Wote niliowakuta huku ni watoto wao. Wananishangaa, mzee, hii maneno ya wao. Wewe endelea na mikutano yako, sisi tunakujua sana. Tumekukuta unasema ulikuwa na Lazaro, umeenda na Lazaro muda mrefu, umefanya kazi yako. Ulipokuwa mna uongozi una hitilafu, tulikushauri na wewe na Kulola, tafuta dini yako, ukaitafuta AGT. Haya, imekuja hii nayo ndio tukakupa hii, tukukamate kwa makosa. Muwe na amani. Tukimaliza haraka leo tunarudi nyumbani. Kama kuna nini, lakini nashukuru halmashauri yangu walikaa nayo wa viongozi mpaka sasa usiku, kila kitu kiko salama. Haleluya. Nimwite mke wangu mfahamu. Mama yuko wapi? Niletee mama. Hana makuu na mimi, labda kwako tu, lakini na mimi ananitunza. Kama huyo angekuwa ananisumbua, maendeleo yote msingeyapata. Mnayapata kwa sababu ya yeye. Atawasalimia baadaye. Nenda ukakae mama. Asante sana. Kwa hiyo wanangu wachungaji, asante, nisimkosee Mungu. Nawashukuru sana. Nilipokuwa pale nyumbani walinitangaza mambo makubwa, mimi sikusikia wala sikumzunguka. Kwa sababu wewe uchaguzi huu humpati mchungaji hata huyu, wote wamekuacha. Nikasema sawa, si wanaenda kwa Mungu bwana. Sikutaka kusema kitu, lakini nikasema ni Mungu kweli. Nikaona roho inakataa. Ndio kitu nilichowaitia wachungaji wenzangu wa vijijini na mijini kuja kuwashukuru kwa sababu hamkwenda kwenye mkutano huu. Msije mkasema ulituitia nini? Nimewaitia niwashukuru, asante kutoka Mwanza, Arusha, kote Tanzania. Kumbe bado mpo. Yule aliyekuwa ananidanganya yamrudie yeye udanganyifu wake. Nilikuwa nimeandikiwa message moja mbaya kweli, nikasema tulikuambia kwamba utakula mavumbi wewe. Wote wachungaji wamekukimbia, lisee na mivio nani atakusikia? Kumbe mko wengi tu. Nina nguvu kumhubiri Yesu, kusema asante kwa wachungaji wanaoniheshimu kweli, hawajumbishi na mtu.